Mitandao ya kijamii na huko nje ya nchi ya Tanzania. Hiyo ndio ndege ambayo mtumishi wa Mungu anaenda kutua katika viwanja hivi vya ndege hapa Bukoba na kuelekea katika kongamano kubwa kabisa, kongamano la ukombozi wa ardhi na kuchovya miguu katika mafuta ya upako pale katika viwanja vya Gymkhana. Tunamshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu anatua salama kabisa.
Anaenda kukomboa ardhi ya Bukoba na ni kitu kikubwa, na amekuwa akisema mara nyingi kwamba ardhi yako ikikombolewa, yani ardhi moja kitu ambacho anakuja kufanya ni zoezi la kukomboa ardhi. Mtumishi wa Mungu kama ameshafika hapa. Na mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hongera sana na safari.
Tunamshukuru Mungu tumefika salama, tuko Bukoba na tupo hapa katika mkoa wa Kagera.
Naam. Naam, hali unaionaje?
Hali ya hewa ni nzuri, naamini kila kitu kitakuwa sawa na maisha ya watu yatafunguliwa.
Amen. Ya, ni unakuja Bukoba na kuna mikoa mingi sana hapa Tanzania. Kwa nini sasa Bukoba kwa mara nyingine?
Unajua kazi ya Mungu kwanza lazima ujue ni kazi ya Mungu, na mwenye kazi ndiye anayetutuma. Kwa hiyo kama Mungu ametupa nafasi ya kurudi Bukoba, hatuna sababu ya kuhoji kwa nini. Tuna sababu ya kusema asante Mungu, Bukoba Kagera inafunguliwa tena, na hii ni operation Washa Taa Kila Mkoa. Kwa sasa tumekuja kwa awamu hii operation Washa Taa Kila Mkoa, kukomboa ardhi na ukombozi wa nyayo.
Naam, kwa mara ya kwanza ulifika Bukoba mwaka jana ulikuja na operation Komboa Familia, na sasa ni washa taa kila mkoa. Na unaposema washa taa maana yake nini?
Kama kawaida taa ni nuru, na taa ni kinyume cha giza, na taa ndio bomu linaweza kuangamiza giza. Na giza katika maisha ya mtu linawakilishwa na mambo mengi sana. Tafsiri ya giza, kila kitu ambacho mtu hafurahi kwenye maisha, hakiongezi maisha yake, kinapunguza maisha yake, kinaharibu maisha yake au kinaharibu uchumi wake, kinaitwa giza. Washa taa kila mkoa maana yake kuachilia nuru kila mkoa, na giza halitaendelea. Maisha ya watu lazima yafunguliwe. Kazi za giza lazima zife, yani kazi za kichawi, kazi za waganga, kazi za giza zinazohusiana na mateso ya watu lazima zife, au kazi zinazoweka alama ya kurudisha nyuma maisha ya watu. Mungu alipombariki mtu, baraka maana yake ni nuru na laana maana yake ni giza. Kwa tumekuja kuwasha taa, laana lazima ife, nuru lazima iingie, ambao ni baraka na maisha ya watu kufunguliwa.
Na zoezi pia la kukanyaga mafuta ya upako, kuna mwingine haelewi. Kwa kifupi sana unaweza kumfafanulia pia mafuta ya upako ni nini?
Kwa ufupi ni somo refu sana, lakini mafuta ya upako kusoma katika Isaya sura ya 10 mstari 27 inasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Kumbuka hapo anasema mzigo ni wake, mabega ni yako. Maana yake unaweza kubeba mizigo ya watu usioiona. Na Bible inasema nira itaharibiwa, nayo nira itaharibiwa shingoni mwako kwa sababu ya kutiwa mafuta. Mafuta yanaweza kama mafuta tu unayoyaona, yapo mafuta ya kupaka, mafuta ya kupikia, lakini inapokuja kusema mafuta ya upako, maana yake mafuta yaliyobeba nguvu za Mungu kwa ajili ya kufungua maisha ya watu, kuponya maisha ya watu. Na hayo maandiko kuanzia mwanzo wa maandiko ya Biblia mpaka mwisho katika kitabu cha Agano Jipya nitafafanua, na kila mtu atafanya kwa kufuata maandiko, sio kufuata akili ya mtu yeyote yule. Ni maandiko yako wazi, na kila mtu ukifunguliwa, nira zitaharibiwa, mizigo itaondolewa. Na unapokanyaga mafuta, maandiko yanasema utabarikiwa kwa uzao, utabarikiwa kwa kibali cha hali ya juu, kibali cha kufanikiwa, kibali cha kupita mahali wengine hawezi kupita. Na maandiko yanasema miguu yako itakuwa na viatu vya chuma na shaba, na kadri ya siku zako zinavyoongezeka na nguvu zako zitaongezeka. Nguvu zako kiroho, kiafya, kiuchumi hazitakiwi kupungua, zinatakiwa kuongezeka. Kwa hiyo kila mtu ajiandae kuongezeka.
Udongo ni udongo sasa kuja nao mtumishi wa Mungu.
Ardhi ni ardhi. Kuna ardhi ambayo ni ya mchanga, ardhi ya mradi tu ni ardhi yako unapoishi, mahali unaishi, na wengine ambao wako huru mahali ana biashara yake. Ni muhimu sana kujua maisha ya mtu yote ni ardhi. Mwili wa binadamu ni ardhi, chakula anachokula ni ardhi, nguo anazovaa ni ardhi, gari analoendesha ni ardhi. Maisha ya mtu yote, maendeleo ya hapa duniani ukiacha mbinguni, ni ardhi. Kwa ardhi ikibarikiwa na ikawa baraka kwako, popote ulipotastawi. Na ndio maana Mungu alipokosewa, Adamu alipokosea, Mungu akumlani Adamu, alilaani ardhi.
Sababu ardhi ndio imebeba maisha ya Adam. Kaambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, itakuzalia miiba na michongoma. Sasa tutaibariki ardhi kwa ajili ya watu, na ardhi ya Kagera na maisha yao itawazalia utajiri na mafanikio, itawazalia kustawi. Kila wanapokaa lazima pazae mafanikio.
Sasa kuna wagonjwa mbali wako nyumbani wakati huu uwanjani, watarajie nini wakazi wa Bukoba?
Uwe na imani tu, amini tu, utapona. Hakuna lisilowezekana. Uliye mgonjwa utaponywa. Mungu hajanituma kutibu wagonjwa. Hospitalini ni madaktari wazuri sana, wanatibu, kazi yao ni kutibu. Lakini kwa Mungu, Mungu hajasema tukatibu, amesema tuponye. Kwa nini? Mungu ana uhakika. Na ndio maana tuna hospitali, tuna nini zinatibu wagonjwa, ni za baraka kabisa na zile level ambayo Mungu alimpa mwanadamu. Lakini unapokuja katika mkutano wa Injili, maana yako umekata rufaa, ambayo hiyo rufaa ni mahali ambapo hakuna lisilowezekana. Ni mahakama ambayo hakuna lisilowezekana. Inahukumu magonjwa, inahukumu laana, inahukumu maskini. Mungu awabariki sana.
Amen.